Nina mambo matano tu kwa kuyasema kidogo kidogo kuhusu mikopo mliopata leo. Mikopo hii ni kuwawezesha nyie kiuchumi. Kwa hiyo mkatimize lengo lile kwamba nimepata mkopo huu kwa ajili ya mimi kujikwamua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumieni lengo hasa la mfuko huu. La pili ni marejesho. Kopa, masharti nafuu, rejesha. Hizi ni fedha zinazozunguka. Kwa nini lakini wakati mwingine tunakwama katika kurejesha mikopo? Mimi nina taaluma ya biashara, lakini ni mjasiriamali. Naweza nikasema zipo sababu. Moja, panga kitu unachotaka kufanya kabla hujakopa. Hela ni shetani. Umeelewa? Sasa sisi unakopa hujajua cha kufanya. Na hela ukishaikopa, hata maeneo ambayo hujawahi kufika itakushawishi ufike. Wewe kama ulikuwa unapata moja mbili huku huku Temeke, unaambiwa hivi, wewe kwani mjini wewe sio sehemu yako ya kufika? Hela hivyo inakusemesha. Kwa hiyo hela hizi kama hujazipangilia jambo zitakuletea matatizo. Kwa hiyo simamia malengo yako, simamia wazo uliloliweka, usiyumbe, hutopata matatizo ya marejesho. Lakini lingine, katika umri unavyoenda, chagua kufanya mambo machache kadri umri unavyokuwa. Maana yangu akina mama, huwezi mtu akakwambia leo kulima matikiti umo, akakwambia sabuni umo, mabatiki umo, akakwambia sijui furniture upo, akakwambia si sabuni za kufulia umo. Huwezi vitu vyote ukavifanya kwa wakati. Lakini pia tupunguze matumizi yasiyo lazima. Huwezi wewe ukakopa mkopo halafu unaenda kununua furniture. Furniture inaingiza hela. Unaambiwa, unaona halmashauri imeniwezesha mkopo huu, nimeenda kununua makochi. Sasa makochi wewe, si watakuja kusomba makochi? Sababu hamna hela utakayoipata kutokana na makochi. Lakini kila nguo inayotoka we umo unataka. Kwa hiyo tupunguze matumizi au kutumia hela ya mkopo kwa mambo mengine ambayo hayasaidii mkopo. Jambo la tatu, mafunzo. Niwatake manispaa zote tano tuwakwamue vikundi vyetu viingie katika masoko ya supermarket kwa bidhaa nzuri walizonazo. Lakini lingine ni mamlaka za udhibiti. Hawa kina mama, narudia tena, lazima tuwatie moyo, sio kuwakatisha tamaa. Mtu anakwambia njoo nikagulie sabuni zako, unafika pale unasema na wewe unafanya nini hiki kitu? Mtie moyo, unaweza, bado kidogo tu. Kwa hiyo mamlaka zile za udhibiti ya ubora ya bidhaa wanazotengeneza akina mama, mwaone hawa kama watu muhimu, mwape ushauri mzuri, tusiwakatishe tamaa. Mimi naamini tunao uwezo wa kupata wazalishaji wazuri kabisa. Unasema we ili kifunguashio gani tumeweka hata bidhaa isomeki vizuri, badilisha, mwambie lugha nzuri. Bado kidogo, ukifanya kama hii itapendeza, ili hawa kina mama waweze Kupata masoko mazuri katika bidhaa zao. Mwisho, niko tayari sasa kwa kweli, kwa heshima kubwa niweze kukabidhi hundi ya mikopo hii, kiasi kikubwa cha fedha katika manispaa ya Temeke, shilingi bilioni 4 milioni 619 laki 685 692, lakini na vifaa vingine ikiwemo pikipiki na bajaji kwa ajili ya wanufaika.